Kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa Israel ndani ya siku chache hizi, kulingana na ripoti mbalimbali za vyombo vya habari vya Marekani. Mtandao wa habari wa Axios, ukinukuu vyanzo vya kijasusi vya Israel, umedai kuwa shambulio hilo linawezekana kufanyika kutokea katika ardhi ya Iraq kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani wa Novemba 5. Taarifa zinasema kuwa Iran imehamasisha vikosi vyake kuratibu shambulizi hilo la kulipiza kisasi kutokea kwenye mipaka ya Iraq kwa kutumia idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani na makombora ya ballistic. Mtandao wa Axios unaripoti kuwa siku ya Alhamis, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, Hussein Salami, alisema kuwa Israeli ilifanya makosa katika shambulio lake la hivi majuzi dhidi ya Iran na kusisitiza kwamba jibu la Iran litakuwa tofauti na hali yoyote ambayo Israel inaweza kuitarajia. Hii inakuja baada ya shirika la habari la CNN kuripoti siku ya Jumatano kwamba Iran itafanya jibu la uhakika na la uchungu kwa shambulio la hivi karibuni la Israel, ikitaja chanzo kutoka kitengo cha juu cha jeshi la Iran. Chanzo hicho siku ya Jumatano hakikutoa tarehe kamili ya shambulizi hilo, lakini kilisema labda litafanyika kabla ya siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani. Vyanzo vya kijeshi vya Israel pia vilikithibitishia CNN kwamba walikuwa katika kiwango cha juu cha utayari endapo Iran ingeshambulia mara moja. Nalo gazeti la The New York Times liliripoti kwamba maafisa wawili wa ngazi ya juu wa Iran walithibitisha kwamba Iran ilikuwa inapanga kukabiliana na mashambulizi ya Israel dhidi ya nchi hiyo wiki iliyopita. New York Times likinukuu vyombo vya habari vya Iran limeripoti taarifa ya naibu kamanda wa jeshi la Iran IRGC Jenerali Ali Fadavi akisema kuwa jibu la Iran kwa uchokozi wa Wazayuni ni wa uhakika. Shirika la habari la Tasnim lenye mfungamano na jeshi la Iran pia limeripoti kuwa siku ya Alhamisi mkuu wa ofisi ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei Ghulam Hussein Muhammad Gulpayegan alisema kwamba Iran inapanga kutoa jibu kali na la kuvunja meno kwa hatua ya kukatisha tamaa ya Israel. Hatua ya hivi punde zaidi ya majibizano ya mashambulizi baina ya Iran na Israel ilianza wakati Israel ilipomuua kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran mwezi Mei, ikiwa ni kitendo kilichotafasiriwa kuwa ni cha vita dhidi ya Iran. Mnamo tarehe mosi Oktoba, Iran ilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa Israel, ikifyatua karibu makombora 200 ya ballistic katika maeneo ya kijeshi karibu na Israel. Siku kadhaa zilizopita, Israeli nayo ilijibu mashambulizi na kuzindua shambulio lake likilenga vituo vya kijeshi vya Iran, lakini ikijiepusha na kupiga vituo vya nyuklia na mafuta nchini humo. Mashambuliano hayo baina ya Iran na Israel yanakuja nyuma ya Israel ikipanua vita vyake katika eneo lote, ikiendesha vita vya kutisha dhidi ya Gaza na Lebanon, huku pia ikipiga Syria, Iraq na Yemen. Aidha, mapambano hayo kati ya mataifa makubwa mawili ya Iran na Israel yameibua hofu ya kutokea vita vya kikanda kati ya nchi hizo mbili. Huku jumuiya ya kimataifa ikitazama kwa wasiwasi maneno yanayoongezeka kati ya Israel na Iran, hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya nchi hizo mbili inazidi kuongezeka na kuzidisha hofu ya athari za uhakika kwa utulivu wa kikanda na kimataifa. Hali hiyo inatokana na ukweli uliopo wa nguvu za kijeshi kwenye majeshi ya nchi hizo, yaani Iran na Israel.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.